Kutokana na matokeo ambayo yamepatikana kwenye mchezo wa kwanza. Timu zote zitakuwa na tahadhari, kwa hiyo nadhani ni mchezo ambao bado ni mpya kabisa, tofauti na labda michezo ambao mtu anakuwa kashatanguliwa anaamua kujilipua, lakini mchezo ambao hakuna mwene haraka ya matokeo, kila mmoja akiamini kwamba matokeo yaliyopo yaendelee kubaki huku akiendelea kutafuta matokeo taratibu.
Okay, mechi kama hii ambayo kama ulivyosema inakuwa iko wazi, Azam akitaka kuvuruga zaidi mipango wao hawawahi kuweka bao, ndio mechi inakuwa nyingine unajua.
Azam akitangulia mechi inakuwa ingine.
Inabadilika kabisa, inakuwa nyingine.
Ni kabisa. Na inawezekana kama wapinzani hawana uimara huo ikawa mechi ndio imeshaisha.
Hivi wakati mwingine ile suluhu
Ya bila kufungana,
ya bila ile suluhu, kuruhusu suluhu kwako nayo wakati mwingine inaweza ikawa sio nzuri sana.
yani suluhu yani bila kufungana mkitoka matokeo hayamfevi yoyote, kwa sababu mechi mnaenda kucheza ni mechi mpya ambayo draw ya goli lolote anatoka mwenyeji.
Mwenye kule sasa bana. Ndio maana nasema Azam akiweka wanawavuruga, kwa hiyo wanahitaji lazima washinde maana yake.
Sasa ukiwa huwezi kuibeba ile pressure inawezekana umakini unapungua. Kwa hiyo inawezekana nafasi zinapatikana zinapotea, mwisho mnajikuta mmefungwa 1-0 au mmedraw 1-1.
Moja. Okay.